Bana, tuko the Superdome na hapa ni kwenye kuelekea tukio kubwa kabisa la tuzo za ucheshi ambazo zinafanyika siku ya leo. Niko na Ndutu, mmoja kati ya wachekeshaji wakubwa kabisa kutokea Tanzania. Bana, vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Bana, shwari kabisa.
Ah, shwari, namshukuru.
Bana, tumejiandaa vizuri kabisa, naona vyuti vimenyoka sana, kiatu kipya, suruali mpya, koti jipya. Sijajua kuhusiana na t-shirt ndani mpya pia.
Ni mpya pia bwana. Yaani vikiwepo vitu vingi vipya, alafu kimoja sio kipya, vyote ni vipya hapa.
Bana, umepania sana siku leo. Kwa nini?
Leo ni siku ya muhimu lakini pia ni siku ya kihistoria katika sana tasnia ya ucheshi. Yani haijalishi ni ucheshi wima, ni ucheshi wowote. Cha kwanza ndo ni tunaenda kufanya tukio la tuzo za comedy kwa mara ya kwanza Tanzania tokea tumepata uhuru na kabla ya uhuru. Lakini cha pili ni uwepo wa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Umeona? Uwepo wake yeye kwenye tuzo zetu unaipa heshima na kuifanya hichi kitu kiwe kitu cha kitofauti. Umeona? Kwa hiyo inakwenda kuwa ni historia, ndio maana hata sisi ukiona chekeshaji leo tumejaribu kuwa wastaarabu na yani beauty fulani hivi.
Hapo ukipewa pesa hapo hata milioni 10 nafika.
Nikipewa inafika.
Fika inakoenda, si ndivyo? Ukivaa jinsi siku hizi uaminiki.
Haupewi. Lakini kwa kuwa sisi tunaua ugeni ndio maana na sisi tumekuja kuonesha kwamba yani hadhi ambayo tupa mama. Yani mama tunasema ndio Mtanzania namba moja, ndio mzalendo namba moja wa hii nchi. Kwa kama yeye mzalendo namba moja amekubali kuwa na sisi siku ya leo, kuifanya hii siku yetu ikawa ya kufana na kupendeza. Kwa hivyo na sisi natakiwa tufane na tupendeze, ili hata yule ambaye alikuwa anaidharau, anaiona ni kitu cha kawaida, asione tena hivyo, aione ni kitu ambacho kipo, tunacheka na mama.
Bana, tunatamani kufahamu. Tulisikia juzi kuna watu wanaongeongea sana. Labda kwa upande wako, ukivaa suti unatakiwa kuwa na tabia gani ambazo zitakutofautisha na mtu ambaye amevaa jeans na t-shirt?
Ukivaa suti cha kwanza uwe tu na akili timamu. Ukiwa na akili timamu mambo mengine yote yanakuwa ni unayafanya kulingana na akili timamu. Kipindi cha nyuma mtu alikuwa ukivaa suti cha kwanza uwe na hela. Sasa hivi ukivaa suti cha kwanza uwe na muonekano. Usio umevaa suti afu suti kama imekuvaa wewe. Yaani hicho ndio cha kuzingatia. Ila kama umevaa una akili timamu na suti imekupendeza wewe vaa. Ila tu usitembee kwa miguu katokwa na jasho sasa muda mrefu hivi inakuwa sio vizuri. Lakini vitu vingine ukivaa suti na akili timamu, nenda sehemu nzuri, kaa, punga upepo, relax, enjoy.
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba suti inaendana na usafiri. Sema hapo usitembee kwa miguu.
Upate usafiri. Mfano kama unaniona mimi nimekuja na usafiri kwa sababu mimi nipo kwenye, nimekuwa nominated sawa kwenye tuzo, ni heshima.
Umekuja na usafiri.
Sasa siwezi kuja na t-shirt na jeans jamani. Kuna watu kwa na masuti na hawajawa nominated. Kwa lazima uje na usafiri, usije unanuka vumbi, unatoka jasho, unapata nafasi ya kupiga picha na mama, uwezi ukawa unatoa toa harufu za sio, unaelewa? Natakiwa unakuwa smart. Hata watoto baadaye unawaambia hapa nilikuwaga waziri wa mambo ya wapi.
Bana, asante ndugu yangu.
Shukran sana, shukran sana. Mnafanya kazi nzuri sana. Mkiwepo tu nyie tunaona ile sherehe tayari ishakuwa sherehe kubwa.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Basi. Inshallah.
Haya.